Waandishi wa habari visiwani Zanzibar wametakiwa kutoa habari za kujenga pamoja na kuelimisha jamii kwa kufichua mambo ambayo ni ya ukweli. Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo kwa waandishi wa habari yaliyoandaliwa na ZAECA, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman, amewataka waandishi wa habari kutumia mbinu mbalimbali ili kutokomeza rushwa katika nchi hii.
Kwa hivyo nyinyi kazi yenu sasa kutusaidia kwanza kuelimisha jamii, baadaye mfichue wapi yanatendeka masuala kama haya, ili kitengo chetu hiki, na kuna nambari 113 ile nadhani iko very active. Sasa msiache kufanya utaratibu wa kuifichua, lakini mkifichua, kwanza mfichue alikuwa ndio.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa ZAECA Musa Haji Ali akitoa maelezo mafupi juu ya shughuli hiyo pamoja na lengo la mafunzo hayo.
Kama tunavyofahamu sote kwamba inapofika mwezi wa 12 tarehe 9 na 10, tarehe 9 ndio siku rasmi iliyotangazwa na Umoja wa Mataifa, na sisi tunaisogeza tarehe 10 kwa kutoa umuhimu sawa na siku yetu ya uhuru, na kwa maana hiyo huwa tunaifanya tarehe 10. Maandalizi yake tunayaanza sasa kwa jambo ambalo tunalikusudia, na sote tunajua kwamba siku ile imetangazwa rasmi kwamba ni siku ya kuelimisha umma kuhusiana na masuala ya kuzuia rushwa.
KTV ilizungumza na waandishi wa habari waliofanikiwa kupata mafunzo hayo na wameelezea namna gani walivyonufaika na mafunzo hayo pamoja na kueleza mikakati yao juu ya upambanaji dhidi ya rushwa.
Leo tumepokea mafunzo haya ya kuhusiana na rushwa kama waandishi wa habari, mafunzo ambayo naweza kusema kabisa kwamba ni kitu kizuri kwa sasa, ukizingatia kwamba nchi yetu au serikali kwa ujumla inakuja kujikita zaidi kwenye vita dhidi ya rushwa, tukiamini kwamba siku zote rushwa ni adui wa haki.
Mafunzo ya leo nimeyapokea vizuri sana, kwa sababu haya yatatuondosha woga waandishi wa habari, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi katika kuibua masuala ya rushwa.
Ulinzi na waandishi wa habari ni muhimu sana, lakini siri katika mapambano haya iwepo, kwa sababu mapambano haya ni kwamba unapambana na watu ambao watakuwa wakati mwingine wana uwezo wa kukufanya chochote kifedha na chochote kile ambacho wanaamini kwamba unaweza kwa kupoteza maisha yako.
Kwa sababu suala la mapambano ya rushwa na uhujumu uchumi ni moja ya majukumu ya kila siku ya mwandishi wa habari, hasa yule ambaye amezama zaidi katika habari za uchunguzi, kwa sababu hapa unazungumzia masuala ya uchunguzi. Maana rushwa kuifichua inahitaji jicho la ziada la mwandishi wa habari.
Hayo ni mafunzo ya siku moja yaliyoandaliwa na taasisi ya ZAECA kwa waandishi wa habari kwa lengo la kuzuia rushwa na uhujumu uchumi, ambapo mada zilizokuwepo ni nafasi ya vyombo vya habari katika mapambano dhidi ya rushwa na waandishi wa habari na vita dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi.